Ahlan wa marhaban mpenzi mtazamaji, natumai bukheri wa afya. Karibu katika kipindi chetu cha habari za kijamii. Hakika sekunde zimeweza kuvunja ungo na kuwa dakika, nazo dakika zimechirizi na kuwa masaa ikiwa ni saa bora zaidi, saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki, saa bora ya kuweza kupata habari za kijamii. Na basi tupate habari kwa mukhtasari. Amri ya kutoka nje yatangazwa mjini Benin, mashariki mwa DRC Congo. Benki ya Dunia yatoa dola milioni 75 kutekeleza mradi utaoleta mapinduzi. Wizara yachukua hatua kwa daktari anayetuhumiwa kuomba rushwa ya ngono. Dereva na utingo wapongezwa mitandaoni kwa kumkimbiza mtoto mgonjwa hospitalini. Inspekta apatikana amefariki katika baa eneo la Bombolulu. Jogoo kupigwa mikwaju ni haki ya binadamu iliyosahaulika. Watu 37 wazikwa hai. Walaji wa nyama ya nguruwe wapewa tahadhari na serikali. Na basi tupate habari kwa ukamili. Mamlaka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza hali ya hatari na msako wa nyumba hadi nyumba kila siku kati ya saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi maeneo ya Beni. Gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini Carly Nzanzu Kasivita amesema hatua hiyo imechukuliwa na baada ya kikao cha usalama kilichojumuisha wajumbe wa jeshi, polisi pamoja na vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa kutokana na msururu wa maandamano ya kulalamikia mauaji ya raia. Licha ya serikali kusema kuwa hatua hiyo ni moja ya njia mbadala ya kubaini maficho ya maadui pamoja na kulinda usalama wa raia, baadhi ya watu hawajaridhishwa na tendo hilo. Hatua hiyo imepokelewa vipi na watu? Wanasema kuwa hatua hiyo inawanyima huru na ya kutembea, hasa wafanyabiashara wa usiku kama vile bodaboda, migahawa pamoja na hoteli. Waandamaji walilalamika vikosi vya jeshi la Kongo pamoja vile vya kulinda amani nchini DRC MONUSCO kushindwa kuwapa usalama. Mapema leo wanafunzi wa chuo kikuu mjini Goma walifunga barabara na kuelekea katika kambi za MONUSCO wakiwalalamikia kutotenda kazi zao kwa vizuri, huku wakiomba vikosi hivyo ambavyo vimekuwa na miaka 20 nchini humo kuweza kuondoka. Wanafunzi hao walifunga barabara na kuweka magurudumu njiani, lakini polisi iliingilia kati na imefanikiwa kuwatawanya. Mwandishi wa BBC mjini Goma amesema kuwa ameona mawe mengi yakiwekwa barabarani na waandamaji wenye hasira na ambao wamesema kuwa jamii ya watu wa Benin. Halikadhalika, serikali ya Tanzania imetekeleza mradi unaolenga kuleta mapinduzi katika elimu ya ufundi Afrika Mashariki ES-TRIP unaofadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia. Akizungumzia mradi huo wakati akifungua mkutano wa pili wa mwaka wa wadau na mradi huo kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Katibu Mkuu wa Wizara hiyo Dr. Leonard Akwilapo amesema Benki ya Dunia imetoa kiasi ya dola za Kimarekani milioni 75 kwa ajili ya kutekeleza mradi huo katika vyuo vinne nchini ambavyo ni Chuo cha Usafirishaji Dar es Salaam NIT, Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT, Kampasi ya Dar es Salaam na Mwanza na Chuo cha Ufundi Arusha ATC. Nikinukuu, fedha hizi zinazotolewa na Benki ya Dunia ni kwa ajili ya kuvijengea vyuo vya kwa hivyo uwezo ili viweze kutoa wanafunzi wenye ujuzi stahiki wa kuwezesha kuliajiri au kuajiriwa pamoja na kujengea vitu vya umahiri, alisema Dr. Akwilapo. Katibu mkuu huyo ameongeza kuwa mradi huo utawezesha kujenga miundombinu bora na kuweka vifaa pamoja na kuwajengea uwezo wanafunzi. Aidha, Dr. Akwilapo amewataka Watanzania kufahamu kuwa elimu ya ufundi ni muhimu kwa maendeleo ya nchi, hasa katika uchumi wa viwanda, na kwamba vyuo vya ufundi visiwe chaguo la mwisho kwa mwanafunzi aliyefeli. Nikinukuu, tunawashukuru Benki la Dunia kwa maana fedha hizo zitatumika katika kuhakikisha wanajengea uwezo wanafunzi na pindi wanapohitimu inakuwa rahisi kuajiriwa viwandani, hasa ikizingatiwa Tanzania inaelekea katika uchumi wa viwanda kwa sasa. Naye mratibu wa mradi huo kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Dr. Noel Mbonde amesema vyuo hivyo vinne vimejikita katika masuala ya teknolojia ya habari, tehema, gesi asilia, ngozi ya masuala na masuala ya anga, na mradi huo unakwenda kuongeza udahili wa wanafunzi katika fani hizo katika chuo cha NIT pamoja na ununuzi wa ndege ya mafunzo. Kwingineko, waziri wa afya wa Serikali ya Mapinduzi wa Zanzibar, Mohamed Hamad Rashid amesema kutokana na tuhuma za rushwa ya ngono zimemkabili Dr. Masud Suleiman Abdallah wa hospitali ya Chake Chake kisiwani Pemba, wizara imeamua kumsimamisha kazi kwa muda wa miezi 6 ili kupisha uchunguzi. Ametoa kauli hiyo leo mbele ya waandishi wa habari katika ukumbi wa Wizara ya Afya Zanzibar alipokuwa akizungumza nao juu ya hatua ya wizara dhidi ya tukio hilo. Amesema licha ya kumsimamisha kazi kipindi hicho, lakini pia wizara imepitisha kuwa atapokea nusu mshahara mpaka miezi 6 itapoweza kumalizika, na kama muda huo itakuwa bado kesi haijamalizika atakatwa mshahara wote. Nikinukuu, iwe ni kweli alimelifanya au si kweli, wizara inachukizwa na matendo hayo, kwani si katika maadili ya kazi, amesema waziri huyo. Akiendelea kueleza, Waziri Hamad amesema jamii inatakiwa kuacha dhana potofu ya kupeleka wake zao hospitalini hiyo kwa kuhofia tukio kama hilo. Amesema sio kama amekwenda anafanyiwa. Amesema wao wanachukia matukio kama hayo, maana ni kinyume na maadili ya kada hiyo. ZAECA imefanikiwa kumtia mbaroni daktari huyo baada ya mama huyo mwenye ujauzito wa miezi 5 kwenda kumlalamikia daktari kisha kuandaliwa mtego wa kitaalamu ambao ndio uliofanikiwa kumnasa akiwa dakika za mwisho katika kumfanyia kitendo hicho ndani ya choo cha wafanyakazi wa hospitali hiyo. Hali kadhalika, dereva wa utingo kutoka eneo bunge la Gatundu ameonyesha nyoyo za wameyeyusha nyoyo za Wakenya wengi baada ya kujitolea kuokoa maisha ya kijana mmoja alikuwa ameabiri gari lao. Kulingana na mtumiaji mmoja wa mtandao wa Facebook aliyetambulika kama Honorable Mario Nderi, kijana huyo alikuwa na nyanyake wakitoka hospitali ya Gatundu level 5 ila akazidiwa ugonjwa akiwa ndani ya gari. Nderi alisema dereva wa gari hilo la sako ya GNT walijitolea na kumkimbiza mtoto huyo katika hospitali ya Neema iliyoko mtaani Kahawa Sukari. Nderi alisema wawili hao walihakikisha kijana huyo amehudumiwa na madaktari kabla ya kuondoka hospitali humo. Baadhi ya abiria walitumia dereva pesa kugharamia matibabu ya kijana huyo. Wakenya mtandaoni walimpongeza kwa kitendo hicho na kuwatakia baraka tele dereva huyo pamoja na utingo wake. Hali kadhalika, afisa mmoja wa polisi amepatikana amefariki Jumanne nje ya baa eneo la Bombolulu, Mombasa, ambapo inadaiwa alikuwa anakunywa pombe. Inspekta mkuu wa polisi William Chepkwony aliyepatikana amefariki akiwa amekaa nje ya baa hiyo iliyoko eneo la Sports.
Kulingana na maafisa wanaofanya kazi naye, Chepkwony alienda kwenye baa hiyo Jumatatu usiku na kuanza kunywa pombe. Jumanne asubuhi alirudi tena na kuendelea kunywa pombe baada ya kupangia maafisa wenzake wadogo kazi ya siku. Nikinukuu, alifikishwa kwenye baa hiyo na wenzake Jumatatu usiku. Amekuwa na shida nyingi za kikazi ambazo zilikuwa zinamsumbua, amesema afisa mmoja ambaye haruhusiwi kuongewa na wanahabari. Kulingana na maafisa wengine wanaomtambua, afisa huyo alikuwa na shida ikiwemo kutopokea mshahara kama inavyotarajiwa. Hali hiyo ilimsababishia afisa huyo kulala katika kituo cha dog section ambapo hufanya kazi. Maafisa wengine wamesema kuwa kwa muda mwingi Chepkwony amekuwa akikaa peke yake kwa sababu ya shida zilizokuwa zikimkumba. Rekodi za polisi zimeonyesha kuwa afisa huyo pia alikuwa anakumbwa na kesi ya utovu wa nidhamu mwaka 2016 ambapo aliwahi kukamatwa kwa kosa la kuacha kazi bila ruhusa, jambo ambalo lilikiuka sheria za kipolisi. Jumanne, kamanda wa polisi wa eneo bunge la Kisauni Julius Kiragu amethibitisha kuwa afisa huyo amekuwa akihudumu katika kitengo cha mbwa. Huyu ni mmoja wetu na kwa wakati huu hatuwezi kubainisha sababu ya kifo chake. Mwili wake haujapatikana na majeraha yoyote, hivyo basi tutasubiri matokeo ya upasuaji wa mwili kujua sababu ya kifo hicho, amesema Bwana Kiragu alipofika eneo la tukio hilo. Kwingineko, mmoja miongoni mwa viongozi kutoka jumuiya ya kidini Zanzibar, Sheikh Maalim Mwazini Jogoo, amesema kuwa dini ya sasa inasisitiza kuhusu haki za binadamu, lakini anashangazwa kutokana na haki ya kupigwa viboko mtu amemwasi Mungu inasaulika na baada yake inaonekana ni kosa kubwa kisheria, wakati ni haki yake mtu huyo. Kauli hiyo ameitoa katika mkutano maalum ulioitisha na chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania TAMWA upande wa Zanzibar, uliokuwa na lengo kupokea maoni na ushauri katika ripoti aliyobeba ujumbe wa vitendo vya udhalilishaji kupitia utafuti uliofanyika katika wilaya Kaskazini A Unguja wilayani mkoa Pemba. Akichangia, Sheikh Jogoo alisema wataalamu wanapounda sheria hasa haki za binadamu pia watizame kwa upande wa dini za watu ambazo zinatoa maelekeo juu ya makosa na hukumu zake. Mbakaji anatakiwa apigwe bakora 100, basi japo nusu yake tuwapige tuone kama hawatakoma. Lakini leo nikisema haya mara sialikwi tena, alisema Jogoo. Kwa upande wake, Ali Haji Mwadini, mshauri mwelekezi, alipokuwa akiwasilisha ripoti yake mbele ya wadau, alisema vitendo vya udhalilishaji katika wilaya hiyo vinaonekana kushamiri katika kesi nyingi hazijapitiwa, hukumu zipo mikononi mwa jeshi la polisi. Kutoka Januari hadi Oktoba, wilaya ya Kaskazini A kumeripotiwa kesi za ubakaji 43 na wilaya mkoani Pemba kesi 45, alisema Mwadini. Naye Ali Sultan, mwandishi wa habari mkongwe nchini, wakati akichangia maboresho ya ripoti hiyo, alisema vitendo vya udhalilishaji vinaonekana kushamiri katika kuanzia mwezi huu Novemba, huku akionyesha hadhara la gazeti la Zanzibar Leo lilivyoripoti matukio hayo. Halikadhalika, mwanaume mmoja alifariki Jumapili baada ya kujirusha kutoka kwenye feri katika kivuko cha Likoni. Jamaa huyo asiyejulikana alijirusha kutoka kwenye feri ya MV Harambee muda wa saa 7:30 usiku wakati feri hiyo ilipokuwa inaelekea Mombasa kisiwani kutoka eneo la Likoni. Shirika la huduma la feri KFS lilisema katika taarifa kuwa jamaa huyo alionekana kutokuwa katika fahamu zake vyema. Jamaa huyo ambaye alikuwa amevalia fulana nyeupe na suruali nyeusi alitoka mahali alipokuwa amekaa na kujirusha majini, inasema taarifa yao. Kulingana na ripoti ya polisi iliyoonwa na Taifa Leo, jamaa huyo alijirusha feri ikiwa imefika katikati ya bahari. KFS ilisema kuwa baada ya tukio hilo maafisa wake walifika mahali hapo, lakini kwa sababu ya mawimbi na giza hawakuweza kumwokoa jamaa huyo.
Kwingineko, wingu la simanzi limetanda kaunti ya Pokot Magharibi nchini Kenya baada ya watu zaidi ya 37 kufariki baada ya maporomoko ya ardhi kuzika vijiji vitatu Ijumaa usiku kufuatia mvua mkubwa inayonyesha nchini Kenya. Mkasa huo ulitokea katika vijiji vya Nyarkulian, Pokot Kusini, Muino na Parua vilivyokuwa wilaya ya Pokot ya Kati. Kamishna wa kaunti hiyo Bwana Apollo Okello alisema miili 15 ilipatikana kwa kufikia jana alasiri na kwamba watu 22 hawakuwa wakijulikana waliko. Rais Uhuru Kenyatta kwenye risala aliyotuma jana alasiri alisema watu 25 waliangamia kwenye mkasa huo. Mvua iliyopitiliza ilinyesha eneo hilo Ijumaa usiku kuacha na watu wengine hawakutarajia mkasa ungetokea eneo hilo. Nikinukuu, tulikabiliwa na ugumu mkubwa kufika maeneo yaliyoathiriwa kwa kuwa barabara zote ziliporomoka. Idadi waliofariki inaweza kuongezeka kwani baadhi hawajulikani waliko, alisema. Vijiji hivyo vilikuwa kilomita 70 kutoka Kapenguria, makao makuu ya kaunti hiyo. Shughuli za usafiri katika barabara hiyo ziliathiriwa pakubwa. Bwana Nicholas Kibet ambaye ni mkazi katika eneo la Muruni alisema mvua hiyo ilianza mwendo wa saa 6 usiku. Mvua ilinyesha kwa masaa 12 ambapo tulishindwa kutoka katika nyumba zetu. Watu wengi bado hawajapatikana na tunahofia wamefariki, akasema. Mamlaka ya kudhibiti biashara ya teksi katika mji wa London TfL imesema kwamba kampuni ya Uber haitapewa kibali kipya cha kuendelesha shughuli zake za teksi mjini humo kwa sababu ya kutotimiza viwango vya usalama vinavyohitajika. Kwa mujibu wa sheria, Uber sasa imesalia ni siku 21 kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo wa TfL. Wakati wa kipindi hicho cha siku 21, Uber itakuwa huru kuendelea na biashara zake hadi pale rufaa yake itakapokataliwa. TfL imesema kwamba haijaridhishwa na juhudi za Uber kulinda usalama wa abiria wake. Nikinukuu, usalama una umuhimu wa juu kwetu. Licha kwamba Uber imepiga hatua, hatua hizo hazijaridhisha na kuwa bado abiria wamewekwa kwenye magari ambayo yanaendeshwa na madereva wasiokuwa na vibali au bima, amesema mkurugenzi wa utoaji wa vibali vya TfL Helen Chapman. Meya wa London Sadiq Khan ameunga mkono uamuzi wa TfL akisema katika muda wa miezi michache iliyopita safari 140,000 ziligunduliwa kuhusishwa madereva walaghai ambao huweka picha za kupotosha na kuhatarisha usalama wa abiria. Halikadhalika, ukuzaji wa mipamba na kwa ajili ya uzalishaji wa pamba unavipa viwanda vya nguo nguvu na uhai wa kujiendeleza. Hivi majuzi kampuni ujumbe wa Thika Cloth Mills ilizuru eneo la Nyanza kwa lengo la kutafuta soko la pamba ili kununua kutoka kwa wakulima. Ujumbe wa watu wanne kutoka kwa kampuni hiyo ulizuru kaunti ya Homa Bay, Kisumu na Siaya kwa lengo la kutafuta soko la kununua pamba kwa wingi. Kwa wakati huu kampuni mbili za kuunda nguo za majora, Thika Cloth Mills na Sunflag Textile pamoja na Clint na Knitwear Manufacturing Limited zimejitolea mahanga kuona kwamba zinanunua pamba kutoka kaunti kadhaa za eneo la Nyanza. Mkurugenzi wa Thika Cloth Mills Bi Tejal Dhodia alithibitisha kuwa serikali imejitolea kuona ya kwamba wakulima wanapewa mbegu za pamba na dawa ya kupuliza kwa zao la pamba. Mkurugenzi wa kampuni wa Thika Cloth Mills Bi Tejal Dhodia amethibitisha viongozi akihutubia viongozi wa kaunti ya Homa Bay alipowazuru eneo hilo Novemba mwaka 2019. Wakati huo pia kampuni hiyo kushona majora ya nguo inapewa zabuni na serikali kushona nguo za idara ya usalama. Nikinukuu, lengo letu kuu katika mikakati hiyo ni kuona kwamba tunahubiri ajenda 4 muhimu za serikali katika kaunti zote 47, alisema Bi Dhodia.
Meneja mkuu wa kampuni ya Sunflag Textile na Knitwear Manufacturing Limited Bwana Vasan Shah alisema kampuni hiyo inanunua pamba kwa wingi kutoka Uganda, lakini watalenga zaidi kuzuru maeneo tofauti tofauti kukutana na wakulima wa pamba hapa hapa nchini ili wanunue bidhaa hiyo kutoka kwao. Halikadhalika, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dr. Faustin Ndugulile alitoa tahadhari hiyo katika akifungua mkutano wa kwanza kimataifa jana kwa kujadili minyoo wa tegu la nguruwe jijini. Dr. Ndugulile alisema serikali haijapata chanjo ya kuzuia minyoo huyo wa nguruwe na ipo katika utafiti wa kuangalia namna ya kumdhibiti. Alisema walaji wa nguruwe wafahamu kuwa kuna minyoo inayopatikana kwenye nyama hiyo kupitia mayai inayoweza kumwathiri binadamu endapo atakula nyama isipokuwa vizuri na mboga ambazo hazijaoshwa na kupikwa vizuri. Dr. Ndugulile alisema athari zinazotokana na kula nyama hiyo ni kubwa, ikiwapo kupata ugonjwa wa kifafa, tatizo ambalo lishaingia nchini na limeanza kuathiri zaidi ya mikoa ya Manyara, Njombe, Mbeya, Songwe na Arusha, huku asilimia 16 ya wananchi wanaoishi katika mikoa hiyo wakiathirika na ugonjwa huo. Nikinukuu, jinsi ya kutokomeza ugonjwa huo wa minyoo wa tegu wa nguruwe ni kuwafugaji kufuga kisasa na kuacha wanyama wao kuzurura ovyo ovyo, kwa sababu hula kinyesi chenye minyoo hao katika mboga, alisema. Pia aliwataka wafugaji kupata ushauri wa kitaalamu wa mifugo na wachinjaji wasichinje bila kuzingatia utaalamu unaosimamia wanyama hao. Aliwataka wanaokula nyama hiyo kuhakikisha inapikwa vizuri na kuiva. Hata hivyo, alisema wafugaji wanaweza kuanzia kwa mifugo yao kuzagaa na kupima nyama kabla ya kuchinja. Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya magonjwa ya binadamu NIMR Profesa Yunus Mgaya alisema wanatekeleza miradi hiyo kwa kukusanya taarifa ya minyoo huyo ambaye anapatikana kwa kula mboga zilizobeba mayai yaliyotokana na vinyesi vya nguruwe na kinyesi cha binadamu. Basi mpenzi mtazamaji, hakika kila kilichokuwa na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho, nasi tumefika katika tamati ya habari zetu, na sina budi kulikunja jamvi na kusema ni asante. Nilikuwa mtangazaji wako Zuhair Muhammad. Hadi wakati mwingine, siku kama hii, wakati kama huu.